Dear Obinna, do you know that you are a Pollyanna? I always watch you and notice how optimistic you are because you see positivity in everything. Your life story of rising from street, working as an errand boy for Fred and Jalas, to now being the silent person that you are now is just inspirational. Your perspective on life makes me want to live more thoughtful. In life, when other people choose their backgrounds to limit their potential, for you, you chose to break the cycle by working smart, and now you are the jack of all trade in entertainment industry. Your confidence inspires me to be more confident in myself. I will always approach life with curiosity like you do, and I admire how dedicated you are to learning new things. Do you know that you have a calming presence that makes others feel safe around you? I can confirm this by looking at Obinna TV crew and Dem wa Facebook. I admire how you take care of your children, and I wish all fathers were present and responsible like you. Maybe I would have also enjoyed fatherly love. You are so kind that you make everyone around you a better person. The way you have supported Dem wa Facebook makes me say that good people truly exist. I know in life
Well, guys, this young girl here, the little angel, has made me shed tears. I think everybody knows this girl mwenye alikuwa na anafanya poem ya Obinna and the same time akafanyia Dem wa Facebook, and there is a time that tuliona waliweza kumeet na Dem wa Facebook, and this lady, huyu mtoto, acha nisimuite lady sababu ni mtoto, huyu mtoto tunamuona akisema that how she would like her meet Obinna, na another time alikuwa pia amerequest that anaweza taka sana kumeet Obinna na Dem wa Facebook, but aliweza kumeet Dem wa Facebook, na after aliulizwa na Dem wa Facebook ni nini anaweza taka anunuliwe, huyu mtoto alisema tu anaweza taka vitabu. But saa hii tukimsikiza akiulizwa, yani akiambiwa aseme chenye anataka, huyu mtoto analilia tu apate school fees, apate chakula na mamake apate kazi, sababu ni mtoto wa single mother, and single mother, you are blessed, we salute you. Anasema she would like at least mamake akuwe na kazi, at least mahali mamake anaenda kazi, mtoto akitoka shule anakuta kuna food kwa chakula, anajua ataenda shule na hatafukuzwa. Hiyo story imenigusa sana guys, until nikajiuliza, God, I wish I would have that, ningekuwa na hiyo uwezo ya kuweza kuchukua huyu mtoto na nimsupport, at least ile chenye anatamani kupata hawezi kukipata, but because tunatrustia Obinna, tunajua Obinna has a man of good heart, tunajua Obinna has a man of kind heart, na we wish that huyu mtoto haweze kumeet Obinna na Obinna Mungu amwezeshe haweze kusupport huyu mtoto, sababu huyu mtoto akipeana ile story yenye anapeana, akijaribu kueleza ile mambo yenye wamepitia na mamake, it pains. Hakuna, sidhani kuna mama atasikiza hii story ya huyu mtoto ikose kumguza. Sidhani kuna mama ako hapo nje atasikiza hii story akose kukua imemuhit mahali. Huyu mtoto unasikia akisema mamake sometimes anaendanga kufua nguo na mamake ni mtu asthmatic. So akitoka pale akirudi kwa nyumba vyenye huwa na struggle, but huyu mtoto ndiye ako hapo asaidie mamake. Ana wish that anaweza pata babake, at least apate ile fatherly love. We know so many kids nowadays wana lack that fatherly love, sababu the parent love means a lot to the kids. Tunajua hata wengine wetu, kuna wengine tulilelewa tukakuwa hatuna hiyo fatherly love, lakini huyu mtoto Obinna, Obinna please, kama uliweza kusupport Dem wa Facebook akafika mahali yako, tumekuona pia kuna watoto huwa unasaidia na we trust you, tunakutrustia vitu kama hizi. Chukua huyu mtoto msupport, msupport na hiyo school fees, support mamake apate, hata kama ni huyu mtoto ameomba ati hata kama ni hiyo ofisi yako, mamake tu apate kazi, hata kama ni ya kuclean.
Unasikia hiyo ombi ya huyo mtoto? Ati hata kama mamangu anaweza tu pata, hata kama ni kukuja kuoshanga ofisi ya Obinna. Mbona tu nijue mamangu anaenda kazi mahali, anakuja jioni, mimi nikitoka shule nakuta something to eat. Mimi naenda shule kwa amani na sifukuzwi. It is so painful. It is so painful. Inauma, guys. Hii kitu imenihit, imeniuma. I wish, I wish, I wish ningekuwa somewhere mahali naweza tu kukuwa blessings to this kid. Guys, I used to pray that one day, one day nitakuwa blessings to somebody. One day nitaweza kuinua somebody from where she is or he is to somewhere. At least nitakuwa baraka kwa mtu. Are you getting me, guys? I wish to support but hauna hiyo uwezo. You wish that you can have something to support mwenye anataka support. At least you support mtu mmoja tu mwenye atakuwa anasema, "Were it not for this, singekuwa mahali nipo." Are you getting me, guys? So kindly, Trudy, acha tuone venye huyu mtoto, jaribu tu venye huyu mtoto atafikia Obinna, tunakutrust pia. And people, because huyu mama amepeana namba yake, mama huyu mtoto, acheni tujaribu, watu wajaribu kumsaidia. For me nimechukua hiyo namba and I know hata kama sitapata that school fees, hata kama sitapata that large amount of money ya kumpea, I'll have something to support. Na hata kama utalack something to support, shikilia huyo mtoto kwa maombi, at least apatane na destiny connector wake, sababu still huyu mtoto wako na talent, na watoto wengi siku hizi wanakulia talenti zao. Siku hizi si kama vile kitambo. Guys, kitambo ungekuwa umefanya kitu lakini hauna mtu wa kuisupport. Hauna mtu wa kuishikilia. Guys, I can remember when I produced my first music, ilipotelea tu hivyo. Si kupata mtu wa kuisupport and it is up to today. But today I know when I'll get that chance, I go and produce that music, najua at least itainuka. Because nowadays there are so many means ya kumake something to spread. So huyu mtoto sababu pia ako na talent, hacha hii talent yake ishikiliwe. At least one day akuwe blessings to the mother. At least one day aweze kutoa mamake kutoka mahali yako amuweke mahali. Guys, tumeona Joy Janet. Tumeona Joy Janet akisaidia familia yake out of talent. Talent tu ndio imemake Joy Janet akafika mahali hapo. Si Mungu pia hainue huyu mtoto akuwe our second Joy Janet? Guys, for me I always pray for everybody good. Sijawahi kuwa tina ile ati nisiombee mtu kitu mzuri. Mi nikiona tu mtu hivyo na naona huyu mtu anaweza enda somewhere, pray for that somebody, pray for that person. Muombee mazuri. Mi ningetaka at least kesho nione huyu mtoto ameinuka. Kesho nipatane na huyu mtoto akiwa a great person in the world. Look at Joy Bila. Joy Bila anakulia talent yake, guys. So hata huyu mtoto juu ako na talent, akishikiliwa na hiyo talent yake ishikiliwe, ataweza kuinuka. Tumesikia mentor wake alitumiwa pesa ya kusaidia huyu mtoto, but haikufikia mamake. Huyu ni mtu ako na roho inakaa aje? Unaona huyu mtoto wanasema wanafungiwa nyumba. Huyu mtoto anasema anatoka shule, amefukuzwa, kufika kwa nyumba, nyumba imefungwa. Hana hata mahali anaweza ingiza hizo vitabu zake. Alafu wewe uko hapo, mtu amejitolea asaidie huyu mtoto, umetumiwa hiyo pesa na umekula. Guys, let us try to be good. Acheni tukue tunaangalia ile kitu ya mtu unaweza tumia na ile mtu mwenye hufai kutumia kitu yake. Huyu mtoto anahitaji support. So wakati amesapotiwa na mtu through your number, mentor wake, ukakula 15,000, which is not right, which is not good. Pesa kama hiyo inaweza ikakuletea shida na hujui. Uishi kuuliza Mungu, kwani ulifanya nini? Kumbe ni ile pesa ya yule mtoto mwenye alikuwa anateseka ulikula. Kumbe ni yule mtoto mwenye mtu alikuwa ameangalia akaona, let me support this kid. Na wewe ukaona hiyo pesa acha uitumie na mahitaji yako, haikufikia yule mtoto. Vitu zingine zinatuletea lahana, guys.
Vitu zingine zinatuletea mashida na ni kutoelewa. Ni kutoelewa, ni kutojuana na Mungu. Sababu the mother of this kid ameongea akiwa na uchungu. Anasema wakati the mentor of this kid alitumiwa ile pesa, alienda tu akamnunulia 2 kgs of sugar na tunguo twa mtush, akakuja akamrushia hivyo. Akakuja akamrushia, hata hakumwambia ametumiwa 15,000. Ni mtu mwingine alitoka nje kukuja kumuuliza kama ile pesa ilimfikia, which is so painful. Which is so painful, guys. Inauma. Na kama uko hapo unajua uko na roho kama hiyo, change. Rekebisha roho yako. Rekebisha hiyo roho yako. Yes. Anyway guys, I had no much to say. It's just that nimesikia hiyo story imenihit. Nimeangalia huyo mtoto akiongea nikamhurumia, yani nikafeel I wish I have something. I wish I have that uwezo ya kumsupport. But because we trust our Obinna there, tunajua Obinna hataachilia huyo mtoto. Tunajua Obinna hataachilia huyo mtoto. So guys, let continue subscribing, viewing and sharing, guys. And please, when you watch my video, like. Just like. Just like, guys. Usisikie ungumu wakati unapiga hiyo like, wakati unapiga hiyo subscription. And when you do so, may God bless you. I love you so much, guys. We meet to the next video.